Kama ni mara yako ya kwanza unakutana chaneli yako pendwa ya Kipepe TV na bado hoja subscribe na kusisubscribe wa kwanza kuzipokea taarifa zetu pindi tunapozituma. Hii ni Kipepe TV, burudani kwa wote. Kijana anayedaiwa kuugua maradhi ya wasiwasi aliyevamia kaburi la marehemu Maalim Seif Sharif Hamad huko Mtambwe Pemba, aliyevunja kaburi hilo, wazazi wake na viongozi wa serikali wajitokeza kwenye kaburi hilo na kuelezea namna ilivyokuwa mpaka kufikia kijana huyo kufikia hatua ya kuvunja kaburi la marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Mzee wake mzazi akifunguka mazito na kwa uchungu na akidondosha machozi, akidai kusema kijana wake ameugua maradhi ya wasiwasi ni chini ya wiki 2 tu tangu augue maradhi hayo, na yeye kupata taarifa kwamba kijana wake ameibuka na kufika katika kaburi la marehemu Maalim Seif Sharif Hamad kwenda kufanya uharibifu na kwenda kufanya uvunjifu wa kaburi hilo. Viongozi wa serikali wamefika na kushuhudia tukio ambalo kwa limetendwa na kufanyika na kijana huyo na kutaka kujua ni uharibifu gani ambao kwa umeendelea kwenye kaburi hilo, na wakijaribu kumtuliza mzazi wa kijana huyo kwamba hakuna tabu yoyote ile, atachukuliwa, atachunguzwa kama ni kweli amepata kuugua kwa maradhi na hayo yamemsababisha kwenda kufanya uvunjifu wa kaburi hilo, basi sheria zitafuata, na kama amefanya kwa makusudi sheria zitafuata. Tumsikilize mheshimiwa haya akiyazungumza na baba wa kijana huyo, tumsikilize.
Alofanya kitendo hichi ni mtoto wangu mimi ndio mzaa. Ni mtoto wangu wa tano wakiwa ana mapacha mwenzake wakiwa wawili. Lakini nitakapozungumza
Stahamili, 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 jikaze.
Hamili, jikaze, jikaze. Jikaze.
mwanangu kapata wasiwasi ndani ya wiki 2 nateseka, napata tabu.
Sasa
Leo hii alikuja akafanya kitendo hichi jana asubuhi, nikatafuta kachukua bondeni mpaka usiku. Leo hii kanichomoka asubuhi, nikapata taarifa amekwenda Wete. Ndio sasa hivi mimi narudi Wete kumtafuta, nafika hapo dauni mambo akachafuka huku,
Stahamili, stahamili Hasani.
sasa mimi nataka nimwambie sisi kama
jamani, ndio natoa taarifa kwamba huyu ni mwanangu mimi na mimi naumia.
sasa sisi kama serikali hatuna nia ya kumwadhibu mtu ambaye pengine kafanya si kwa nia yake, si kwa makusudio. Kwa maana hiyo serikali ina utaratibu wake, ina sehemu za matibabu, ina sehemu za uchunguzi kuona kwamba kweli huyu kijana alifanya si kwa akili yake, ni akili ambayo pengine Mwenyezi Mungu ampa maradhi na kufanya kitendo kama hichi. Kwa maana hiyo hatutochukua hatua ya kuona kwamba hili jambo kalifanya kwa makusudi au si kwa makusudi mpaka pale vyombo husika vitakavyotujulisha kwamba hili jambo kweli halifanya si kwa dhamira yake.
Sasa huyu mtoto katika matibabu naambiwa kashachukuliwa
Sasa kwa maana hiyo sisi tunachokitaka sawa, ni utaratibu, lazima kama kashakamatwa na akathibitisha ni yeye, utaratibu utafuata na wa kisheria.
ni yeye.
Kwa hiyo hatuna maana kwamba tutamwadhibu, tutamchukua kwenye vyombo bila kufuata taratibu za kisheria, lakini lazima tumshike kwanza. Tukishamshika tujue na sisi utaratibu utafuatwa.
Sawa sawa,
Kwa hivyo wala msiwe na wasiwasi, hatumuonei mtu yote, sababu yeye ni binadamu, aweza kaumwa, binadamu akafanya kitu bila kujitambua.
kwa mende zangu bondeni, mwache katika vyombo vya ulinzi ufuate taratibu gani?
Kwa maana hiyo vyombo vinafuatilia. Kwa hivyo nakuomba sana uendelee kuwa na subra katika mambo haya. Hatufanyi jambo kwa kubahatisha, tutafanya mambo kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa utaratibu unaofaa. Naomba sana uwe mstahimilivu na uwe mvumilivu.
Kwa hiyo msifuatilie popote, mimi sasa hivi kafanya shughuli zangu.
Si umesikia tayari kwenye vyombo?
Nasikia kakamatwa katika mazingira
Basi tayari vyombo navyo watamshughulikia.
wame kafanya.
Lakini ni vyema nawe kama mzazi uende ukasikilize nini, ufuatilie uone nini kipo. Sawa? Kwa hiyo hilo lisikupe ghasia lolote. Hatumwadhibu sisi jambo ambalo sheria itafuata mkondo wake. Naomba sana.
Basi sawa, asante. Asante. Kaza, asante. Pamoja.